Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa leo ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia, tumefika tena eneo hili la Chamazi hapa maarufu Bamia, ambapo tumekuja nyumbani kwa mama huyu mjane. Huyu mama ana watoto takriban sita, lakini watoto pekee ambao wanaishi nao hapa ni watoto wanne, wote wakiwa ni wa kike. Na niseme tu alhamdulillah, hawa watoto ni yatima kwa sasa, baba yao alishafariki. Wengi wameguswa na klipu ya kwanza ambapo mkurugenzi wa kituo cha tiba cha Ummu Shifa Maalim Shabani aliweza kufanya nao interview. Leo ikiwa ni siku nyingine pia wengi imewagusa hile kwa namna moja ama nyingine. Nikiwa nimeongozana na timu yangu ya Maalim Shabani Online TV, tuko hapa kwa ajili ya kutoa taswada ndogo iliyotoka kwa mmoja wa ndugu zetu walioguswa na tukio hili. Mengi tuingie hapa ndani tumwangalie Maalim Shabani akifanya tena mahojiano na mama huyu, kile ambacho amejaliwa kukileta kimetoka kwa nani. Lakini pia na wewe ambaye unaendelea kuangalia, kama umeguswa hali ya nyumba hii kama unavyoiona hapa nyuma, mama huyu ana watoto takriban sita, hapa anaishi nao watoto wanne. Iangalie hii nyumba mtazamaji, hakika huyu limemgusa vipi wewe lisikuguse katika kupanda yaliyo mema na ujira wake utopata kwa Mwenyezi Mungu. Basi mimi ni Sheikh Mungia nikiwa nimeliongoza crew nzima ya Maalim Shabani Online TV, tuko hapa. Basi tuingie moja kwa moja ndani sasa tuangalie ambacho kinaendelea pale.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tumerudi tena kwa Mama Habiba, yule mama ambaye alikuwa na watoto mabinti sita, ana watoto sita, lakini mabinti wanne ndio anaishi nao hapa na ni mayatima kama alivyojieleza vile mwanzo. Tulikuja siku ya kwanza tukazungumza naye, walillahi alhamdu. Kuna kilichotoka katika tasadaku tulileta kama mlivyoona, lakini aula yote ndugu yangu mtazamaji, haikuwa ni yenye kutosha ile gharama yenye kukidhi mahitaji. Je, Mama Habiba, nataka ni kuulize jambo, vile vitu tulivyoleta siku zile mpaka leo bado vipo?
Hapana, vimeniishia.
Vimeisha. Umeona ndugu yangu mtazamaji, kwa kweli hali inahitaji kunahitajika msaada wa kweli, kunahitajika msaada wa kweli na kunahitajika watu kusaidiwa, kwa sababu angalia vitu tumeleta hata wiki mbili bado vimeshakwisha. Ina maana unga kilo 10, kilo 5 si lolote, si chochote. Sasa watukufu wa Islam, tunapozungumzia masala haya basi tuguswe na haya majambo, tumsaidie huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhihi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kumsaidia mja, lakini pindi mja naye yupo tayari kumsaidia ndugu yake katika imani. Kwa ajili hiyo, walillahi alhamdu, kuna walioguswa, lakini kuna ndugu yetu kutoka pale nchini Nairobi, Kenya, Mombasa nafikiri, alhamdulillah, simtaji jina, lakini kutokea pale Kenya, Mombasa, huyu bwana mzee wetu ametupa kiasi cha pesa, alituma na akanituma. Anyambia Maalim Shabani, naomba hii pesa imfikie yeye hii pesa na umkabidhi. Aliniambia bana, sio mbaya na ukachukua hela ya soda. Nikamwambia hapana, siwezi kuchukua pesa ya soda hata shilingi moja, nitaifikisha kama ulivyoniamrisha wewe au ulivyonituma niifikishe, basi nami nitaifikisha hivyo hivyo, siwezi kuchukua hata shilingi moja kwa sababu wanahitajia zaidi kuliko hata mimi ninavyohitajia, wao wanahitaji zaidi. Walillahi alhamdu. Ndugu yangu mtazamaji, hali halisi kama unavyoiona haihitaji tena kurudia rudia, na yeye alishaeleza. Wallahi mtu anatoka katika masala ambayo nilikuwa namuuliza katika kipindi kilichopita, mlikuwepo kwamba mnasema Anasema kwamba yani anapotoka kwenda kutafuta kibarua au jambo lolote, basi hakuna kupatana. Subhanal Malik al-Quddus. Jamani, biashara gani duniani ufanye pasina kupatana? Ina maana ukipatana wewe unaonekana wewe huna shida. Ndio pointi inayokuja hapo. Yaani anaenda nyumba ya mtu, odi, jamani nimekuja kufua, asiulize kwamba nitafua nguo hizi kwa shilingi ngapi. Yeye afue tu, akimaliza anachopewa ndo hicho hicho. Uone kwamba ni balaa na ni mtihani shekhe. Yaani wewe ufue umalize unapewa shilingi 1000. Na mara nyingine anasema kwamba unaulisema kwamba mara nyingine hawakupi pesa. Chochote unachokupa ndo hicho hicho.
Ndio hicho hicho, madamu wanangu wapate kula waende zao shule, basi nashukuru Mungu.
Umesikia habari? Ina maana kwamba anaweza kupewa hata unga tu bana, unga au kilo moja, nenda kale utajua. Sasa mtu kafua nguo enda sasa masaa matatu unakuja kupewa shilingi 1000, au anapewa unga au anapewa maharage au anapewa kitu gani? Inakuwa shekhe ni mtihani kwa kweli. Baada tu ikikosekana na cha kufanya au kishakuwa dhiki, mtu anafanya hayo yote wala haangalii kuna uzito gani na kuna uwepesi gani. Ndugu yangu mtazamaji, hali ni tete, hali ni ngumu kweli, tuna wapushi hapa na pale, lakini bado hali ni tete. Nyumba yenyewe hii humu ndani kuna vuja kama mnavyo panavyoonekana, mvua ilionyesha ndani humu imeingia, na maana juu hapajamaliziwa. Hasa kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, kuna kiasi kidogo ambacho ndugu yetu kutoka pale nchini Nairobi ametukabidhi. Basi kiasi hichi tutakikabidhi hapa, tutawapa iki kiasi japo ni kidogo, lakini si kidogo, mimi nasema ni kingi sana. Na ndugu yetu pale, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, alinitumia juzi nafikiri. Sasa hii gharama nitakukabidhi Mama Habiba, nitakuomba uihesabu hii pesa ili hata yule bwana alionikabidhi na alionituma aone kwamba kweli kile alichonituma amefanyeje, amekipata. Mama Habiba, hii pesa naomba uihesabu kwanza. Toa kwa sauti, hesabu kwa sauti, hesabu kwa sauti.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20, jumla ni 200,000. Ndugu yangu ulionitumia ile amana nimefikisha bwana amana, nimemkabidhi, walillahi alhamdu, sikutoa hata shilingi, nimemkabidhi kama vile ulivyonituma, na walillahi alhamdu, Mungu akujaze kheri, na wao watakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hiyo isaidie kwenye majambo ya siku mbili tatu. Ndugu yangu mtazamaji, sisi tulikuja tu kwa ajili ya kuleta amana zile ambazo tumepewa, na miongoni mwa amana tuliopewa ndio hiyo, na nimeifikisha, walillahi alhamdu. Sisi tunasema hatuna la ziada kutokea hapa kwa mama yetu huyu, sisi tunasema tunawashukuruni sana. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani.
Naam, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kwa uchache tu hili ni tukio ambalo umeweza kulishuhudia hapa, Maalim Shabani, mkurugenzi wa kituo cha tiba cha Ummu Shifa, akimkabidhi mama huyu mjane, lakini sanjari na watoto wake ambao ni yatima, wanaishi katika nyumba hii. Lakini pia nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona, hili ndio pazia la dirisha. Lakini pia nyumba yenyewe ukiangalia ni kukuna kwa awamu ya kwanza tu, mara tu kufuatia clip ya kwanza kurushwa na Maalim Shabani Online TV, na hiki ndio ambacho anacho hapa mkononi amekabidhiwa. Labda Mama Habiba, mara ya kwanza tumeweza kufika hapa, lakini tumefanya mahojiano na wewe mwalimu akiongoza watoto wako na hata chozi lilikutoka, na leo mmoja wa wadau kutoka kule nchini Kenya ameguswa, amekupata sadaka hiyo ndogo. Unajisikiaje mwenyewe kutoka moyoni?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa pale wanapofikia hata kama kikiwa kidogo.
Sawa sawa.
Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Wananisaidia kiasi moja kikubwa sana.
Ndio.
Maanake sio sawa na ile ambapo nilivyokuwa naye maisha ya mwanzo, lakini mpaka nilipofikia hapa nashukuru sana sana tena sana.
Kupitia Maalim Shabani Online TV, nafasi moja tu, neno la shukrani kwa huyu alianza hivi. Inawezekana akajitokeza mwingine akasema sasa huko juu sehemu ilobaki hiyo kipaa nitaendelea mimi, lakini tuanze na huyu ambaye ameguswa kwanza na chozi lako.
Napenda kumshukuru naye kwa kunisaidia Kwa hapa alipofikia.
Ndio.
Tena nasema namshukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu ndo anaijua shukrani ya kwangu mimi.
Ndio.
Wewe huwezi jua wala Sheikh Shabani hawezi jua, lakini Mwenyezi Mungu anaijua shukrani yangu mimi na kilio cha kwangu mimi na maombi ya kwangu mimi na jinsi ninavyomshukuru.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, lakini pia ndugu yangu kutoka kule nchini Mombasa ulioguswa na chozi la huyu mama, ameshukuru kwa namna ya kipekee, anasema hajui azungumze vipi, lakini hapa ambapo mimi naweza kusema umempa kitambaa cha kufutia machozi, na yeye mwenyewe amepokea kwa mikono miwili, anashukuru. Endelea kumjali, lakini pia na wewe mwingine ambaye utaguswa na mama huyu. Nirudie kusema ni mama mwenye watoto 6, hapa anaishi na watoto 4, yeye ni mjane na watoto wote alionao ni yatima. Vipi tushindwe kumsaidia? Nikushukuru, lakini pia tuendelee kumsaidia huyu mama. Endapo una tasadaku yoyote unataka kumsaidia huyu mama, basi wasiliana na Maalim Shabani kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Nikushukuru kutokea hapa Chamazi Bamia. Nyuma ya kamera alikuwepo Maalim Hamisi, mwenzangu ni Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi tawfik.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahman.